Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ada yetu tukiendelea na somo letu la At-Tadhkira Al-Hadhramiyya, leo tuko katika muqaddima wa kitabu, na muqaddima huu anasema ni al-muqaddimatu fi arkani ad-dini wa ma'na ash-shahadataini, utangulizi katika nguzo za dini na maana shahadataini, maana ya shahada mbili. Tunaposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, huwa tumemaanisha nini? Arkanu dini thalathatun, nguzo za dini ni tatu, ambao kwamba tuziita kwa jina lingine usuluddin. Maana ya usuluddin, wanazuoni mutaakhirin ama wanazuoni ambao mutaqaddimin walizitoa kuanzia zama za masahaba kwamba arkanu dini ni tatu, ila baadhi ya wanazuoni ambao ni mutaakhirina sahihi, miongoni mwao ni Sayyidi Abubakar al-Adani, ye amezusha na kuitoa nguzo ya nne ambayo kwamba wanazuoni walikuwa wameiacha. Ya kwanza katika hizi tatu ambazo zimetajwa hapa, kisha tutaja jina yake moja ambayo kwamba ameieleza ni al-Islamu. Nguzo za dini ni Uislamu na imani na ihsani. Islam, imani, ihsani. Nao imetokamana wapi? Wa hiya allati, nazo ni ambazo kwamba saala anha Jibrilu, alimuuliza nazo Jibrili nabiyana, mtume wetu Muhammadan, Muhammad sallallahu alayhi wasallama, rehma na amani zimshukie juu lake. Lamma jaahu, alipomjia yeye, fi suratin arabiyin, katika sura ya kimbedwi, bihudhuri kathiri min sahaba, kwa hudhuri nyingi ya masahaba. Kwa mtume amekaa, ya hadithi maarufu, hadithi ya usuluddin ile. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Sayyidina Umar, mpaka Sayyidina Umar asema bainama nahnu julusun inda rasulillah, baina kwa tumeketi mbele za mtume, mara akatokeza mtu ambaye kwamba mwenye vazi la Kiarabu, la yura alaihi atharu safari, haonekaniwi na athari ya safari, wala hakuna anamjua kati yetu sisi. Alipokuja akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama, mal islamu mal imanu mal ihsanu mata saa. Sasa nguzo ya nne ambayo kwamba imewekwa sahihi ni hiyo mata saa, kujua ilmu bi ashrati saa pia ni katika arkanu din, kujua alama za kiyama. Ule Jibril alipomuuliza Mtume mata saa, Mtume akamuuliza mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'ili, aliyeulizwa hajui kuliko huyo aliyeuliza. Kwa hiyo arkanu dini hapa tusoma tatu, lakini kuna na ya nne ambayo kwamba imezuka katika ilmu za kisasa, nao ni ilmu bi ashrati saa, kujua kiama, alama za kiyama. Na miongoni mwa alama za kiyama kama Mtume alipomweleza Jibrili akamwambia kwamba ni antalida al-amatu rabbataha, ni mwana amzae mamake, kijakazi amzae nana wake. Yani kijakazi, siku hizi hakuna vijakazi, ni vipi utaipeleka vipi hadithi hii? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa, antalida al-amatu rabbataha. Siku hizi ni mtoto binti atoke aende afanye kazi, mama awe mlezi ale nyumba, ambapo kwa kinyume zamani mama akitoka kutafuta riziki, mtoto yuko nyumbani, ni mwanamke ambaye kwamba alikuwa ni mwanamke wa kipaziani, mwanamke hatoki msichana. Lakini siku hizi wasichana ndio hutoka kwenda kufanya kazi, mama watu wa nyumba, watoto wakalea. Ndio Mtume kusema antalida al-amatu rabbataha, ni mwana siku hizi tafsiri hivyo ni mwana amzae mamake, kwa sababu siku hizi hakuna vijakazi. Kwa hiyo masala marefu hayo katika alama za kiyama. Asema falamma nsarafa, alipoondoka yule mtu aliyokuja kwa sura Arabi ambaye ni Jibril, qala lahum an-nabiy, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, aina ar-rajulu, uko wapi yule mtu? Falam yajiduhu, hawakumpata, yani hawakumuona.
Faqala, Mtume akasema, dhakumu, yule Jibrilu ni Jibrili, jaakum, amewajilieni nyinyi, yuallimukum, awafundisha nyinyi, amra dinikum, jambo la dini yenu. Hata riwaya nyingine Mtume alimuuliza Umar, ya Umar, atadri man sail, wamjua yule aliyeuliza Umar? Mtume akamwambia, Umar akamwambia Allah wa rasuluhu a'lam, Mungu na mtume ndiye ajuaye. Faqala dhakumu Jibrilu jaakum yuallimukum amra dinikum, yule ni Jibrili amekuja kuwafundisheni. Na hapa pia pana nukta muhimu, kwa nini mtume alikuwa masahaba tele amuulize Umar? Ilikuwa masahaba wako tele pale, kwa nini amuulize Umar? Kwa hiyo wewe ambao kama unanisikiliza na unayesoma, tafuta sababu kwa nini mtume akamhusisha Umar kumuuliza atadri man sail. Tafuta uulizie kwingine, uangalie mwenyewe, ujisumbue, kisha kama utaweza kujibu utajibu hapa hapa kwetu tunaposoma. Alislam, ambapo kama ni jambo la kwanza katika arkanu din, usulu din, Uislamu. Nini Uislamu? Alislamu, Uislamu huwa nao alinqiyadu, ni kuingia taani lilahkami shar'iyyati, kwa hukumu za kisheria, alamaliyati, za kivitendo, allati, ambazo kwamba jaa biha, amekuja nazo sayyiduna Muhammadun, bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukifuata ahkam shar'iyya ambao kwamba mva kitendo wafanya amalia, maana yake si qalbia. Qalbia ni iman, masala ya kiimani ndio inayofungamana na i'tiqad, lakini amalia ni kama Uislamu na mengineo. Fa inna Allah ta'ala, qala Allah ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu atukusieo, inna ad-dina, hakika ya dini, inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, alislamu ni Uislamu. Waqala, na akanena Mungu, waman yabtaghi, na yeyote mwenye kuzingia, ghaira alislami, usokuwa Uislamu, dinan, kufanya ni dini, falan yuqbala minhu, hatokubaliwa kutokamana naye. Wa huwa, na huyo mtu, fil akhirati, akhira, min alkhasirin, atakuwa ni miongoni mwa wenye kukhasirika. Wa arkanu lislami, na nguzo za Uislamu, khamsatun, ni tano. Alawwal, nguzo ya kwanza ya Kiislamu, nadhani hizi vitu maarufu lazima wewe kama Muislamu utazijua na umezihifadhi, hata kwa nyimbo za watoto wimbo bunia alislamu ala khamsin na mengineo. Kwa hiyo ni kitu maarufu lazima ujue. Kwanza, shahadatu ni kukiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi, alla ilaha, kuwa hapana jinsi ya mola anayepasa kuabudiwa kwa haki, illa Allah, isipokuwa Allah. Tafsiri illa Allah, isipokuwa Allah. Wa anna Muhammadan, na kuwa Muhammad Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio nguzo ya kwanza. Athani, nguzo ya pili, iqamatu salati au iqamu salati, ni kusimamisha swala. Kuswali pia ni nguzo ya pili, na ndio awalu ma yusalu bihi alabdu yawm alqiyama as-sala, kitu cha kwanza siku ya kiyama za kuulizwa, sababu tunaweza tukasema kwamba baada ya kupiga shahada ushakuwa Muislamu, nguzo ya kwanza ambayo kwamba ya kupasa kwa Muislamu ni kuswali, kwa sababu shahada tayari ushapiga ndio umekuwa Muislamu. Athalithu, ya tatu, itau zakati, ni kupeana zaka, kutoa zaka. Arabiu, ya nne, saumu Ramadhana, ni kufunga Ramadhani ambapo ndio mwezi tu sahihi. Alkhamisu, ya tano, hajjul baiti, ni kuikusudia nyumba Alkaaba. Hajja kwa maana kasada ni kuhiji au kuikusudia Alkaaba. Man, mtu ambaye istataa, ameweza, ilaihi, mpaka kwenye hiyo nyumba, sabila, njia. Ukipata njia ya kuendea ukiwa na uwezo ukahiji. Maana ashhadu an la ilaha illa Allah, maana ya ashhadu an la ilaha illa Allah, kilima hiki kimekusanya nafi ndani yake na ikakusanya kuthibitisha, yani umekanusha kwamba hapana Mungu ukathibitisha hapana Mungu mmoja. Maana ashhadu an la ilaha illa Allah, maana yake a'lamu, najua, wa atahaqqaqu, na nahakikisha, wa atayaqanu, na nayaqinisha, biqalbi, kwa moyo wangu, wa ubayinu lighairi, na nabainishia asiyekuwa mimi. Ndio ile tunasema Kiswahili, nakiri kwa moyo na kubaini, yani moyo wako umekiri, umekubali, na wamdhihirishia mwingine, ndio ubayinu lighairi, nambainishia mwingine. Alla maabuda, kuwa hapana jinsi ya mwenye kuabudiwa, bihaqin, kwa haki, fil wujudi, katika uwepo wa kiulimwengu, yani hapa katika wujud, wujud ni katika ulimwengu, illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu.
Alwahidu, mmoya, alahadu, aliyepwekeka, alfardu, mpweke, assamadu, mwenye kukusudiwa kwa haja, alladhi, ambaye kwamba khalaqa as-samaa, ameiumba mbingu, wama fiha, na ziliomo ndani ya mbingu, wa khalaqa al-ardha, na ameiumba ardhi, wama alaiha, na ziliomo juu ya ardhi, wa khalaqa al-khalqa, na ameumba viumbe, kullahum, wote, la sharika lahu, hana jinsi ya mshirika Mwenyezi Mungu, wala mithla lahu, wala hana jinsi ya mwenye kumathiliana naye, laisa kamithlihi, hakuna ni kama mfano wake, shay'un, kitu chochote, wa huwa, na yeye Mungu, as-sami'u, ni mwingi wa kusikia, albasiru, ni mwingi wa kuona. Kwa hiyo lazima itakidi kwa Mungu hafanani na yoyote. Mungu yuwasikia, lakini hana masikizi kama sisi, hasikii kwa ala. Mungu yazungumza. Yote haya ni masala lazima tuyajue, na insha Allah tukiwa tutaendelea huko siku za mbeleni, tutaendelea kusomeshana pia masala kama haya ambayo kama ya tauhidi. Fal anbiya, mitume, nabii, warusulu, na marasuli pia ni mitume, wal awliya, na mawali, wasalatinu, na wafalme, walmuslimuna, na waislamu, walkuffaru, na makafiri, washayatinu, na mashaitani, waljinnu, na majini, walmalaikatu, na malaika, kulluhum, wote, abiduhu, ni waja wake, wa tahta hukmihi, na wako chini ya hukmu yake, wa tahta qahrihi, na wako chini ya kucheleshwa nguvu kwake, yani Mungu, wako chini ya qahri ya Mungu, nguvu za Mungu, wa iradatihi, na kutaka kwake. Laysa li ahadin, hana yoyote, minhum, kutokamana na wao, maahu, pamoja na Mungu, adna shay'in, duni ya kitu, yani hakuna hata mmoja ambaye ni mshirika na Mungu. Bal kulluhum, bali wote, muftaqiruna, ni wenye kumtegemea, wa muhtajuna ilayhi, ni wenye kumhitajia Mungu. Qala ta'ala, ya ayuha nnasu, enyi watu, antumul fuqara, nyinyi ndio wenye kuhitajia, ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, huwa yeye, alghaniyu, ni mkwasi, alhamidu, mwenye sifa zenye kuhimidika. Fahuwa, yeye Mungu, alwahidu, ni mmoja, almunfaridu, mwenye kupwekeka, bikhalqin, kwa ziumbe, bijamii bikhalqin, kwa kuumba, au bikhalqi jamii alashya, kwa kuumba vitu vyote, wa biyadihi, na kwenye kabdha yake Mungu, yani mikononi mwake. Na yadi, sisi ahlus sunna wal jamaa tutafsiri mkono huu mkono jariha, la yadi, yani nguvu zake Mungu, au kabdha yake Mungu, au malakuti wake Mungu na mengineo. Wa biyadihi, na kwenye kabdha yake, malakutu kulli shay'in, pana utendakazi wa kila kitu kwa chini ya Mungu. Malakuti ni utendakazi. Wa huwa alladhi, na yeye ndiye ambaye kwamba minhu, kutokamana na yeye, badaa kullu shay'in, imeanza kila kitu, wa ilayhi yaud, na kwake yeye kitarudi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, kwamba sisi tumetoka kwa Mungu na tutarudi huko huko. La yakhfa alayhi shay'un, hakifitiki juu yake chochote, hakuna kitu kinafitika, hakuna kitu ambacho atakifanya ila Mungu anakijua. Fil ardhi, katika ardhi, wala fi samai, wala katika mbingu. Ya'lamu, yuwajua Mwenyezi Mungu, khainatal a'yuni, zenye kukhini mato, yani hata mato haya ambao kwamba ukamwangalia mtu tu Mwenyezi Mungu yajua umefanya nini. Wama tukhfi sudur, na mambo ambayo kwamba yaficha vifua, umeficha na kifua chako Mwenyezi Mungu anajua. Ya'lamu sirra, Mwenyezi Mungu yajua siri, wa akhfa, na ilofitika zaidi ya siri Mungu yajua, hata ile ambayo kwamba haijakuwa siri bado Mungu anajua. Ala ya'lamu, jua na kutanabahi, Mwenyezi Mungu anajua. Man khalaqa, ambaye kwamba amemuumba, wa huwa, na yeye, al-latifu, ni mpole mwenye lutfi, al-khabiru, ni mchambuzi wa mambo. Hiyo ndio maana ya ashhadu an la ilaha illa Allah. Maana ashhadu anna Muhammadan rasulullah, maana ya ashhadu anna Muhammadan rasulullah, a'lamu maana yake ni kwamba najua, wa atahaqqaqu, na nahakikisha, wa atayaqanu, na nayaqinisha, biqalbi, kwa moyo wangu, wa ubayinu, na mbainishia, lighairi, mwenzangu, anna sayyidana Muhammadan, kuwa bwana wetu Muhammad ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf al-Qurashiyya, aliyenasibika na kabila la Quraishi, rasulun, ni mtume, min indillahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, Arsalahu Allahu, amemtumiliza yeye Mungu, ila kafati lkhalqi, kwa waja wote, bidini lislami, kwa dini ya Uislamu. Fayajibu alaina, yapasa juu letu, alimanu bihi, kumwamini, watasdiqu, na kumsadiki, bikulli ma akhbara bihi, kwa kila alilotolea habari, anillahi, kumhusu Mwenyezi Mungu Taala, min umuri dini, kutokamana na mambo ya dini, wa dunya, na mambo ya dunia, wal akhira, na mambo ya akhira. Na ujue waqad wulida, na hakika amezaa sallallahu alaihi wasallam bilbaladi alamini, mji ulioaminika. Allahumma ja'al hadha albalada amina. Makkah almukarrama, amezaa Makka. Watuwfiya abuhu, babake amefishwa Abdullahi, wa huwa fi batni ummihi, naye mtume bado hajazaa kutumboni kwa mamake. Wakafalahu, akamdhamini yeye na kumlea. Warabbahu, na akamlea jadduhu Abdul Muttalib, babu yake Abdul Muttalib ibn Hashim. Wa ardha'atuhu ummuhu Amina, na amemnyonyesha yeye mama yake Amina bint Wahab bin Zuhra bin Hakim. Thumma, kisha ardha'atuhu Thuwaibatu al-Aslamiyya, kisha alimnyonyesha mtume Thuwaibatu al-Aslamiyya. Thumma Halimatu as-Saadiyya, kisha alimnyonyesha mtume Halimatu as-Saadiyya. Na mtume ujue kwamba lamma balagha min al-umri, alipofikia kutokana na umri 6 sinina, miaka 6, matat ummuhu Amina ibn Wahab bint Wahab, alikufa mama yake Amina bint Wahab. Thumma mata jadduhu Abdul Muttalib, kisha akafa babu yake Abdul Muttalib. Fakafalahu, akamlea yeye ammuhu Ashaqiqu Abu Talib, ammi yake ndugu wa baba na mama Abu Talib. Wa dhaharat lahu, na ikamdhihirikia yeye sallallahu alaihi wasallama fi ayami sibahu, katika masiku ya ujana wake, alamatun kathiratun, alama nyingi, tadullu, zinaodulisha ala juu annahu, kwa yeye mtume, sayakunu lahu, atakuwa na yeye shanu, shani au jambo adhimu kubwa. Kwa hiyo mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hii ndio maana ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Katika mambo ambayo kwamba baada ya kupiga shahada pana mambo ni lazima uyajue kumhusu mtume. Lazima umjue kwanza mtume jina lake. Wewe Muislamu ushamjue jina la mtume wako, umjue mama yake ni nani, umjue baba yake ni nani, umjue amezawa wapi, umjue amelelewa na nani, umjue amenyonyeshwa na nani. Yani uzunguka yale mazingira yote ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, uwe wewe wayajua. Maal asafi leo hii ni sisi utapata kwamba mtoto wetu, watoto wetu majumbani, mtoto kamuuliza mwimbaji, atakuwa amewahifadhi waimbaji wote takriban, mpaka amefanya nini, yuala nini, amemuoa nani, atafanya nini, yuko wapi, saa zote tutajua hizo. Ukimuuliza kama ni mchezaji, ndio kabisa hapo ndio umemaliza. Kama mabinti zetu kuwauliza waimbaji, ukiwauliza maactress, ukiwauliza vipindi, utasikia huyu kadha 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 kadha, huyu sijui movie hii ameimba nyimbo ni mtu fulani, nini hii alimwimbia ni huyu, sijui hapa kafanyika hivi hapa. Lakini muulize tu, hebu nitaje na mimi waliomnyonyesha mtume, mpaka afikirie. Kiwa huwajua kwamba alipitia madrasa labda mwanzo mwanzo huko akawasoma ndio ashawasahau, lakini ashasahau mpaka afikirie. Sasa hii tu uweza kumuuliza mtu tu wewe, bwana mtume mama yake akifa, mama yake mtume akifa, mtume alikuwa na miaka mingapi? Mtu mpaka afikirie hajui, na ni mtume wake huyo. Kwa hiyo huwezi hata ukajifakhiri na mtume wako kwamba wamjua. Kwa hiyo insha Allah tufanyeni bidii kwenye majumba yetu, tumsomeni mtume na tufundisheni watu dini yetu, na watoto wetu tuwafundisheni dini ili wajue, lau siku yoyote ataulizwa swali kuhusu dini yake, na yeye atakuwa anajua, hajabakia nyuma kwamba yeye limebakia tu ni jina la Kiislamu, bal ni Muislamu bimaana alkalima. Hii ndio nusu katika maana ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kesho insha Allah tutaendelea kueleza na kufahamu maana ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, kwamba ni lazima mambo hayo yajue. Maana ukisema ashhadu anna Muhammadan Rasulullah ni kwamba umekubali na wayahakikisha na wayakinisha kwa moyo wako kwamba uyajue haya ambayo kwamba tunayo yasoma insha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa taqabbala siyamakum wa ila al-liqa.